Twende kidogo katika mapitio ya magazeti.
Sawa.
Mimi ninalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Champion na ninalo gazeti la Bingwa.
Na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Haya, nianze na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Limeandika Lissu amvaa tena Ndugai, asema angekuwa mwadilifu angekaa kimya, amlima maswali 6, ukurasa wa 4 yako hayo maswali katika gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Zitto yeye anasema mimi ni gogo la udi. Anasema mimi ni gogo la udi, nilitaniwa na hayati Beatrice Shelukindo na Sara Msafiri. Sasa gogo la udi kila unapolichoma linanukia zaidi. Haya, CAG Assad uso kwa uso na kamati leo tarehe 21 ndio siku ambayo CAG atakwenda katika kamati ya maadili ya bunge kama alivyoagizwa na spika. KCMC yasitisha huduma kwa watumiaji wa bima ni kutokana na madeni. Baadhi ya taasisi zimeshindwa kulipa madeni yake. Na kauli ambayo anasema kesho nzuri kuliko jana. Anasema atuma ujumbe kwa wanachama wa Chadema. Ukurasa wa 5, habari hiyo ipo kwa kina. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, makosa matano yaliyoiua Simba yameainishwa hapa katika ukurasa huu wa mwisho. Na kocha wa Stand United kicheko na Zahera alia kukosa bahati huko Shinyanga, na uhondo wa tamasha la Pasaka warejea da. Ni habari za burudani, ni gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti hili.
Gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, habari kuu ni kanuni ya uchaguzi serikali za mitaa sasa kufumuliwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. CAG uso kwa uso kamati ya bunge hii leo. Habari ni katika ukurasa wa 2. Askofu asema KKKT tunahujumiwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Chadema ya mjibu spika hatma ubunge wa Lissu. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mvua ya haribu ekari 300 za pamba na mahindi, na waziri aipongeza taasisi ya Mengi. Habari ni katika ukurasa wa 26 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Zahera atoa neno la ubingwa Yanga, awataka mashabiki kusubiri kwanza michuano ya SportPesa kisha wataona. Modric asema nataka kubaki Madrid. Habari ni katika ukurasa wa 30. Kilichoimaliza Simba Kongo, habari ni katika ukurasa wa 15. Na mechi zitakazoamua hatma ya Solskjaer, habari ni katika ukurasa wa 16. Katika habari picha hapo ni beki wa kulia wa Arsenal Hector Bellerin akipata upinzani mkali wa kumiliki mpira dhidi ya beki wa kushoto wa Chelsea Marcos Alonso kulia wakati wa mechi ya ligi kuu ya England iliyopigwa kwenye uwanja wa Emirates juzi na Gunners kushinda bao 2-0.
Haya, gazeti la Mwananchi kubwa liopewa uzito hapa ni Tundu Lissu amjia juu spika, amjibu Makonda, ukurasa wa 4, habari hiyo ipo kwa kina. Na katika picha ni picha katika mtindo wa vikaragosi, na huu ni mkutano wa CAG na kamati, afu kwa mbali anaonekana spika akichungulia, ya hata kuwa miongoni mwa watakao mhoji. Anasema dakika za mwisho joto la Ndugai na CAG Dodoma, ndio habari iliyopewa uzito hapo katika ukurasa mbele. Wazazi walazimisha watoto kuandika madudu ili wafeli darasa la 7. Hii iliwahi kutokea hii. Ukurasa wa 3, habari hii ipo kwa kina. Jaji Mihayo amgeuzia kibao waziri Kigwangalla, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na haya, jinsi wakulima wanavyoibiwa na madalali, ukurasa wa 2, habari hiyo ipo kwa kina. Na katika vidokezo vingine ndani ya habari, siri ya Kenya kuwadhibiti magaidi katika shambulio la hoteli ya Dusit D2, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Rais Magufuli ampongeza Tshisekedi kwa kushinda urais kwa Congo DRC, ukurasa wa 29, habari hiyo ipo kwa kina. Ukurasa wa mwisho ni mambo matatu kipigo cha Simba yameainishwa hapa. Akoso Alliance zafanya kweli. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Mwananchi.
Mtanzania Fikra Kinifu, habari kuu ni CAG mikononi mwa kamati leo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Chadema washtushwa kauli ya Ndugai kwa Lissu, habari ni katika ukurasa wa 4 pia. Wanafunzi 140 wapata mimba, habari ni katika ukurasa wa 3. Katika habari picha hapo ni tunasherehekea Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kulia akimbusu mtoto wa mmoja kati ya watoto waliohudhuria hafla kusherehekea uzao wa familia ya Mtume Muhammad iliyoandaliwa na kiwanda cha nguo NIDA Dar es Salaam siku ya jana. Na kushoto ni kiongozi wa dini ya Kiislamu kutoka nchini Yemen Al Alama Al Habib Umar na Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir. KCMC yasitisha matibabu kwa mashirika 7. Habari ni katika ukurasa wa 2. Madrid wajipa matumaini ya ubingwa. Habari ni katika ukurasa wa 23. Ukurasa wa mwisho, Coastal ya ikaanga African Lyon, Kagera Sugar ya noga. Habari ni katika ukurasa wa 22. Simba yamfukuzisha kazi kocha J. Saura. Habari ni katika ukurasa wa 20. Cardi B ahofia kusalitiwa na mwanae. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika habari picha hapo inasema huniwezi ni mshambuliaji wa timu ya African Lyon Abdi Kasim akimtoka mchezaji wa Coastal Union Saidi Jeilan wakati wa mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara iliyochezwa jana uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, na Coastal Union ilishinda mabao 2-0.
Haya, Champion wao wameandika pressure imeanza CAF, kisa Simba. Kocha timliwa, Mo aiondoa Simba Bongo, Kagere ahamishia hasira kwa Waarabu. Vidokezo katika ukurasa mbele wa gazeti la Champion. Ajib atuliza Yanga Sports Club, TAKUKURU yatua Yanga yaondoka na mafaili. Sari awatupia lawama mastaa Chelsea. Ndio habari ambayo inaonekana pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion. Sari awatupia lawama mastaa wa Chelsea na Madrid yamtia kigugumizi Mbappe. Man City yazidi kuikimbiza Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion linaloandika habari za kimichezo. Ni haya.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mwanzo ni JKCI kinara Afrika upasuaji wa moyo. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mhadhiri UDSM mwanafunzi bora China. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ripoti yathibitisha uzembe kifo cha mama na mtoto. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Maaskofu mashehe wataka marufuku ya matambiko. Habari ni katika ukurasa wa 3 ambapo maaskofu na mashehe nchini wamemtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kupiga marufuku matambiko kufanyika barabarani nyakati za usiku au mchana kwa kuwa ni aibu kwa taifa. Nasikia matambiko yale, vunja nazi, kufanyaje?
Yani walioambiwa wapige marufuku ni yani walioambiwa wapige marufuku.
Yaani maaskofu na mashehe wamemtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi kupiga marufuku
Sasa unajua matambiko mengine huwa hayafanyiki hadharani.
hadharani. Kivipi?
Yani unakuta tu yalishafanyika, wametupa tupa madude pale, saa ngapi wametupa hujui.
Sasa ndio hivyo.
Tupiga marufuku usiyemuona.
Unakuta barabarani nazi imepasuliwa.
Zimevunjwa njia panda.
Katika habari picha hapo ni wananchi wa mkoa wa Kigoma wakiingia katika kivuko cha MV Malagarasi kinachotoa huduma ya usafiri kutoka kijiji cha Ilagala kwenda Kajeje mwishoni mwa wiki, na kivuko hicho chenye uwezo wa kubeba tani 50 kinabeba abiria 100 pamoja na magari 6.
Tayari.
Kamati yataka majaribio umilikishaji ardhi kwenda nchi nzima. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mabeki Simba wampasua kichwa Aussems. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera apotezea kipigo Stand United. Guardiola hataki msaada wa Man United. Maandalizi Dodoma City Marathon yaanza. Na katika habari picha hapo ni washiriki wa mbio za sita za Capital City Run, Fun Run 2019 wakipanda kilima cha Chuo Kikuu cha Dodoma jana.
kukamilisha kilomita 5 kati ya 10 za mbio hizo zilizowashirikisha watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa na viongozi wa serikali kutoka mkoa wa Dodoma.
Haya, nimalize na gazeti la Bingwa Jumatatu ya leo. Kubwa liopewa uzito hapa ni Yanga washtukie mchezo mchafu. Kuanza kuchunguza bao la Stand United ni baada ya taarifa za mkakati wa kutakiwa kupoteza mechi 3. Haya, Simba kung'oa muuaji si vita, watangaza dau la kufa mtu, wasaka vifaa 7 hatari. Kashasha awapa darasa bab kubwa. Hayo. Na Nyoni awafariji Simba. Habari hiyo katika ukurasa mbele, ikiendelea katika kurasa za ndani. Ukurasa wa mwisho kapotezea huyu Guardiola adai Liver hamuumizi kichwa. Habari iliyopewa uzito katika mtindo wa picha ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa.
Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Simba yapewa dili la kijanja, Mbelgiji afunguka, amtumia Mo majina mawili, Zahera atajwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ajibu awasusia Kagere na Makambo, habari ni katika ukurasa wa ndani. Dante hana pressure, Sanchez afunguka kitu Man United, Simba Yanga hazichekani. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni bifu Mourinho aibuka aiponda Man United. Kuna nukuu ambayo inasema, ninapofundisha napenda kuwa huru na najiona kama niko katika familia na nipo huru kumkosoa mtu yeyote kwa muda unaopaswa kufanya hivyo. Chelsea yamnyemelea Philippe Coutinho, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Nami nimekuwa na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, nimekuwa na gazeti la Mwananchi na magazeti mawili ya kimichezo Champion na gazeti la Bingwa. Tumefikia mwisho wa mapitio magazeti. Mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Nafasi ni yako kupitia magazeti kwa undani zaidi. Sisi nimekupa dondoo tu kwa ufupi. Tutakuwa na mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na mada zetu sasa, tukiangazia kwanza habari ya masuala ya usafirishaji, na ni baada ya serikali kuahirisha utekelezaji wa sheria ya kupunguza mizigo kwa magari yanayotumia zile tiles zinaitwa super single tiles. Na sheria hiyo sasa imeahirishwa utekelezaji wake. Sasa hii ina maana gani kwa taasisi au chama cha usafirishaji? Tutakuwa nao hapa hivi punde kuzungumzia hilo, na baadaye tutazungumza masuala ya ardhi na mifumo ya ulipaji wa tozo. Beti, mimi nikushukuru.
Nikushukuru pia Faraja.
Bila shaka utarejea baadaye na live entertainment, sio?
Yes.